Nanyi katika tendo la kumshukuru Mungu, kwanza kwa zawadi ya maisha, lakini kwa zawadi ya wito. Nasema kwamba upadre ni wito, huwa hatuombi ila tunapewa, na tunapopewa basi tunaupokea na kufanyia kazi. Basi ninapomshukuru Mungu, ningependa kumwomba tena aendelee kuniongoza vema ili ninapotenda nitende kadiri ya mapenzi yake. Nilipokuwa nakaribia kupewa daraja la upadre, basi wakati wa kutafakari neno la Mungu katika sovenia, yaani kumbukumbu ya upadrisho, nilichagua mistari miwili ya kuniongoza. Kwanza kabisa ni kutoka Nabii Isaya ambapo unasema, nitume mimi hapa Bwana. Kwa hiyo nimeitikia wito huo na basi nikakubali kwamba Mungu anitume popote ili niweze kutenda, kueneza neno lake na kutenda yale ambayo anapenda niyafanye. Lakini katika maisha haya ya miaka 5 si kitu kidogo. Hivyo basi naamini kabisa kwamba Mungu amenitendea mengi. Na katika safari yangu ya maisha ya upadre niliona kwamba si mimi peke yangu. Basi nikatumia maneno ya Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto anapotuambia kwamba si mimi, si kwa uwezo wangu, bali ni kwa neema ya Mungu inayotenda kazi pamoja nami. Naendelea kumwomba Mungu aendelee kunijalia neema hiyo ili niweze kuimarika zaidi kiroho, niimarike kimwili, niimarike kiakili na katika mambo yote. Kubwa zaidi, pamoja na shukrani, nipende kuwashukuru ninyi tena, nipende kuwaomba muendelee kuniombea zaidi. Ninaamini katika sala, si sala ninazozisali mimi tu, lakini ninaamini kwamba sala za watu wengine wanaoniombea. Wakati mwingine labda ninashindwa kusali vizuri au ninashindwa kupata kile ambacho ninamuomba Mungu, lakini kupitia sala zenu nyinyi, basi Mungu ananijalia neema zile ninazozihitaji. Hivyo basi muendelee kuniombea ili niendelee kutenda vema kazi yake Kristo.